Sisi hatuna shida na rafiki yetu Uhuru Kenyatta, si ni kweli? Sisi tulimpigia kura na hakuna mtu atamfuata, hakuna mtu atamfanya chochote. Tunamheshimu kama kiongozi ambaye anaenda kufanya retire, si ni kweli? Na mimi William Ruto namuuliza ndugu yangu Uhuru Kenyatta, mimi sishindani na wewe my friend, mimi nashindana na mzee wa kitendawili. Wacha mimi nimenyane na kitendawili, wewe simama kando. Sijui kama tunaelewana. Mimi namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, when you needed a friend to stand with you my friend, I stood with you. Kitendawili never stood with you. Martha Karua never stood with you. All I am asking, I am not asking for you to support me. I am asking you to give me space so that I can deal with Kitendawili and the other projects. Tunaelewana? Mimi naona rafiki yangu Uhuru Kenyatta anajaribu kunikosoa, lakini sasa namwambia my brother, wewe uliniambia ya kwamba unataka kufanya kazi na wengine. Kama wengine wameshindwa, sasa unanilaumu nini? Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga reli. Wakati nilikuwa nakusaidia tulijenga mabarabara. Wakati nilikuwa nakusaidia tuliunganisha stima. Wakati nilikuwa nakusaidia tukajenga TTI. Ile project yetu ya Big Four, wakati uliniambia nisimame kando, Big Four ili collapse. Hakuna mambo ya universal health coverage. Ile mambo ya kilimo ilizama, ndio bei hii ya unga imefika shilingi 220. Ile program yetu ya manufacturing ilikwama. Mimi nakuuliza my friend, rafiki yangu Uhuru Kenyatta, please, with a lot of respect, I am not your competitor. Wacha mimi nipambane na kitendawili. Ama ni aje bwana? Tuko pamoja? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli?
Rais wetu ukituambia tusiongee, utupe tu wakati kidogo ya kusema state capture ndio imezorotesha uchumi wa Kenya. Maneno ya maziwa ni watu moja. Hao watu peke yao hao wananunua maziwa bei kidogo, wanauza bei ya juu. Wao wenyewe ndio wenye Fuliza ambayo inatuibia pesa kwa simu. Hao wenyewe wamejenga barabara ya ghorofa Nairobi inaitwa Expressway. Wenyewe ndio wanatoza wananchi ushuru, kampuni yao ambao wamerejista kule Dubai. Wale wenyewe ndio wamechukua poti ya Mombasa, sasa wameifanya mali ya watu binafsi. Wao wenyewe wakachukua reli kutoka Mombasa wakatupeleka mpaka Naivasha kwa shamba yao. Kwani hamutosheki bwana? Toshekeni na ile mumeiba Kenya mzima. Hao watu mnawajua? Mnawajua? Wanaitwa nani? Mnawajua? Wenye Fuliza, wenye maziwa, wenye expressway, wenye wamenyakua poti ya Mombasa, wenye wamechukua SGR wakapeleka kwa shamba yao Naivasha. Tumewajua. Tuwaambie bana, msikuje sana, mumetuumiza ya kutosha.
Tumesema kama Kenya Kwanza tutakabiliana na ufisadi, tutakabiliana na state capture, tutakabiliana na conflict of interest, na vita yetu si vita ya kisiasa. Tumesema kama Kenya Kwanza, we are going to end the weaponization and the politicization of the fight against corruption, because we want corruption to be fought by institutions, by the DCI, an independent criminal justice system, and that is what we are going to do. Nyinyi watu wa kuzimia, mkisikia ya kwamba the fight against corruption, kwa sababu katika vichwa zenu mnataka kupigana na wale ambao mnashindana na wao. Your fight against corruption is a fight against your competitors. Ours is different. We know what to do. Tunaelewana watu wa Chuka Igambang'ombe? Tumekubaliana? Tumekubaliana?
When our party leader was giving us our statement and our plan, our manifesto to transform Kenya, we talked about the fight against corruption.
Because in our message, which was delivered by our captain, William Ruto, we never said that we will follow Uhuru Kenyatta or investigate anything to do with Uhuru Kenyatta. We said we will investigate cartels who have executed a complete state capture in our country. And I am sure the media people are not telling us that Uhuru Kenyatta is responsible for state capture, because that is not true. Our message is clear. We will go for cartels. We will go for all those people who are responsible for state capture. Na waomba muchague William Ruto kwa sababu hiyo safari ambayo mmesema itawezekana kama tutaendelea pamoja na hiyo safari mpaka tuhakikishe William Ruto na timu yetu yote including Rigathi Gachagua, we have delivered our manifesto and our promises to the people of Kenya.
Jameni, watu wa Tharaka, mtu asiwasumbue. Hawa ambao tunashindana na wao hawana mpango. Ati wanajaribu kusema ile mpango yetu tumetoa juzi ati iko na maelezo mingi. Mimi nataka niwaambie, manifesto ni lazima iwe na maelezo mpaka wananchi waelewe. Mumetuhadaa siku nyingi, mumetanganya Wakenya siku mingi. Hiyo manifesto tuliandika na hawa wananchi, na ndio sababu iko na maelezo ya kutosha, na tumeweka hivyo kwa sababu tuko na nia ya kutimiza manifesto yetu. Hatuna utapeli kama nyinyi mnaandika mambo juu juu kwa sababu hamuna mpango ya kutimiza yale mnasema. Nyinyi mnatafuta nafasi zenu za binafsi za uongozi, sisi tunatafuta haki ya mwananchi wa kawaida. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Wananchi wengi bado wanahangaika na malipo ya hospitali. Watu wengi wakienda hospitali, gharama inakuja 1,500,000, unauza ng'ombe, unauza shamba, unauza mali yako, umaskini inaingia. Ni kweli ama si kweli? Tumesema kuanzia mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya ambayo itasimamia malipo yote ya matibabu hospitalini. Nyinyi wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi, tumesema tutapunguza kutoka shilingi 500 kwa mwezi mpaka shilingi 300 kwa mwezi. Na wale ambao hamuna uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe, na lazima kuwe na daktari, na lazima kuwe na dawa, na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Jameni, watu wa Marimanti, tunaelewana? Tharaka tumekubaliana? Mnakubali tutembee pamoja? Muko tayari? Hebu ni wale wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Harambee! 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 Chogoria mjambo! Chogoria mjambo! Chogoria mjambo! Chogoria mogeni! Mogeni kaere! Bwana Yesu asifiwe! Simunisalimie hivyo Chogoria nione. Hey! Ala! Mimi naona mko chonjo mbaya sana. Chogoria mumeamua ama bado? Mumeamua ama bado? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Hebu nione UDA, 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 UDA. Harambee! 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 UDA! UDA! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi.